Es Salaam. Asante sana kwa mwanetu ambaye unahakikisha kwamba na majirani zako pia wanapata hizi raha ambazo unazipata wewe, au vipi washikaji zangu kutoka Arusha? Nasikia pia sauti ziko juu kipande cha Moshi 93.5, wanangu wa Rock City Mwanza 92.1, pia sauti ya redio yako iko juu sana. Iringa vipi? Mwanza vipi? Tabora, Bukoba, kote tunasikika vizuri kabisa, kama vile Singidani, Morogoro, Kampala pia wanatusikiliza, tunasikizika pia wenzako Nairobi, Kenya. Wewe unatusikiliza ukiwa wapi? 06 83 80 29 66 ndio namba ambayo Mnyamwezi unaweza kuniandikia jumbe yako nikapita nayo hapa saa hii. And of course, guess what? Tuko na Kayumba Associate.
Oho. Au Bino pia.
Big big big, weka na big big Bino. My brother.
Sawa.
Yeah, bro.
Mambo vipi?
Poa kabisa kama kawaida.
Unyama? It's been a long time.
Ah, muda kwa tambo.
Kitambo kichizi. Ah, kaka, tuko vizuri?
Ah, tupo fresh kabisa.
Naona umekuja na inspiration song.
Tunaweza kusema namna hiyo.
Umeenda kama motivation speaker fulani hivi. Imekuchukua muda gani kuanza kufanya kitu kama hiko?
Ah, haijanichukua muda mrefu sana, lakini kuna baadhi ya vitu nilivyoona katika mianga. Unajua sasa hivi tunashika sana simu hizi.
Sure.
Kwa katika kushikashika simu nikaona kuna kwenye page ya kakaangu Haji Manara, nikaona kuna clip aliposti, ilikuwa kama Septemba 20 ile nakumbuka ya.
Ndio.
So ile clip ilinipa kitu fulani hivi, nikaona kwa nini siwaandikie watu ambao watoto ambao hawawezi kuongea, hawawezi kujitetea. Yeah, so yeah.
Feedback imeendaje kwa washikaji zako wa karibu, lakini pia kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu yule Kayumba yule na umewaletea Kayumba huyu sasa, yani kwa namna hiyo feedback za watu simu zikiita wanakuambia kitu gani?
Yeah. Kila mtu anauliza hiyo ni project. Au mpaka umepokea hela?
Umeokota?
Wewe umeokota. Hamna, yeah, lakini ni nyimbo tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu watu wamepokea kiukubwa zaidi.
Kama wizara ya afya hivi nini?
Watu wamependa pia, hata video wameipenda zaidi watu, kutokana na utofauti wa mule ndani kwenye video.
Ndio. Sure.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda vizuri.
Bana.
Nishazungumza sana kuhusiana na mama, lakini sasa hivi Malaika.
Malaika.
Na naambiwa hii ni true story. Ilishakukuta pia wewe binafsi kufikiria wewe na mpenzi wako kutoa ujauzito na vitu kama hivyo.
Yeah.
Story yake ilikuwaje kwa mtu ambaye hakuwahi kusikia pengine kwa upande wako?
Unajua sisi ni vijana katika mihangaiko, mapambano na vitu kama hivyo, tushafikia umri wa kutoka ndevu, kutamani. So inatokea kuna mdada alikuwa ana ujauzito wangu. Kitambo kidogo nyuma, mtoto sasa hivi ni mkubwa. So tulisha kutaka kufikiaga hatua hiyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatukufikia hiyo hatua kabisa mpaka mwisho.
Mlikuwa mtaka muitoe.
Yeah.
Lakini ndio alikuwa mtoto wako kwanza?
Wa pili nafikiri.
Alikuwa pili.
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Namri.
Na atakuja kufanikiwa huyo.
Ulikuwa unajisikiaje? Na sasa hivi amekuwa ana miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi kama almost miaka kama 6 hivi.
Ana miaka 6.
Yeah.
Kila ukimuona pale anakatiza zake corridor bana, baba, mama, una feel vipi? Kwa funzo kwa wale ambao pia wanatusikiliza sasa hivi.
Ndo kwanza ndo maana nimeimba Malaika, lakini pia nikimwangalia huwa naona da sasa tungelifikiria ile swala au tungefikia katika malengo kabisa ingekuwaje. Sasa hivi nikimwona namuona kama furaha yangu na vitu kama hivyo. Yeah, mtoto wangu wa kike mkubwa. Yeah, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Sure. Good for the game.
Sawa, majukumu ya kumlea binti huyo unayafanya fresh vile ambavyo inatakiwa.
Pale penye uwezo na jitahidi.
Hilo jibu linanitia mashaka. Pale penye uwezo unajitahidi, kwa maana kwamba kuna siku ambazo huwa unashindwa kutimiza majukumu yake kwa.
Of course kila baba ana mapito yake pia.
Yeah, sure.
Ukiacha tu kulea na vitu kama hivyo, mimi pia ukiangalia ni msanii, kuna vitu vingi pia natamani kuvifanya pia kwenye game yangu. So uzuri hata mama mzazi mwenzangu ni mtu ambaye anaelewa.
Oh yeah, that's
Anajua kabisa da I say huyu ni mpambanaji, na sio mmoja, na watoto wanne.
Tunajua hiyo story.
Yeah, so yani wote wanaelewa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikiwaambia bwana hivi nimepata wanaelewa, nikiwaambia nimekosa wanaelewa.
Yeah, sema sisi waga tunapata taarifa mkizingua waga tunaletewa. Sasa
Hao watoto wanne mama tofauti tofauti wote.
tofauti tofauti.
Wa mama wanne.
Yeah.
Ah, kaka kula gwala. So swala dogo.
Sawa.
Azikuchanganyi simu zao kwa sababu watoto wanne mama wanne, manake huyu anaweza kapiga simu anataka ada, huyu anaweza kapiga simu anataka Pampers, huyu anaweza kapiga simu anasema uji. Wote wakipiga simu kaka, unaweza kujikuta siku hiyo unazima simu.
Simu zinachanganya, lakini ndio hivyo tunapambana. Simu zinachanganya kiukweli. Simu zinachanganya, lakini pia Kila mtoto pia anataka umpe muda wake.
Ndio.
So unajua ukizingatia kila mtu na mama yake. Kwa hiyo kila mtoto pia anataka umpe muda wake.
Alright.
Usipenda kumuona bana unaona kama vile hivi hivi. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, lakini tunapambana nazo.
Nasikiaga stories za kwamba wazazi waga hawaachani. Unajua kuna watu wanasemaga ukiwa na date na mtu ambaye ana mwanamke mwingine ambaye amezaa naye, unajua hawaachanagi hao.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wewe hao wanne wote hujaachana nao.
Wapo ambao nipo nao kwenye mahusiano.
Kweli.
Wangapi kati yao wanne?
Ni mmoja.
Ambaye huyo mmoja umempima umeona atalea watoto wa wenzake wote watatu.
Wengine
Nafikiri kama tutafikia huko atalea.
Alright.
uzuri si unao wanne wa kizingua mge unaweza ukampa sababu hadi apatikane aliye
Hey, Richi.
Lakini pia naweza pia Mungu akanijalia nikapata
bora.
Mwingine tofauti na hao.
mama wa kulea watoto wangu pia. Chochote kitokea pia
Watano huyo.
Kwani wewe matamanio yako ni yepi?
kinawezekana.
Mmoja kati ya hao wanne ndo apatikane leo wote ama unatamani mpya kabisa?
Yaani mimi kwa malengo yangu na yaani mimi upande wangu kwa mapenzi yangu kabisa, mimi ningetamani wote tuwalee tu watoto wao.
Sema mpya ndo unyama.
Yaani uwaoe wote.
Wote ningewaoa tu kama ningekuwa na uwezo.
Tafuta hela kwa sababu kwenye dini inaruhusu, dini inaruhusu. Anyway, hivi story kama hizi za umekiri hapa like uliwahi kutaka kumtoa mtoto umemtaja mpaka jina.
Kitu kizuri sana.
Hizi interviews zipo, zinabaki yani forever. Umejipanga vipi kuhakikisha mwanao hata akija kuzisikia akijitambua asiumie like hivi mimi ndo kumbe nilitaka kutolewa na wazee wangu. Unajua zile?
Nafikiri sio kwa ubaya kwa sababu mmeniuliza na nisingeweza kuongea kama nisingeulizwa hilo swala
Yeah.
Sure.
sana.
Yeah.
Lakini pia katika maisha pia kuna ukweli pia.
Sure.
Na maisha yatengenezwe bila story.
Sure.
Kwa hiyo mimi naamini atasikia, lakini hatofikia kwa malengo kwa sababu baba hanipendi, kwa sababu kama angekuwa anipendi angenitoa tu. Lakini walikaa waliwaza, wakakaa wakaongea.
Yeah, for sure.
Nafikiri hata akikua hivyo vitu atakutana navyo na ataviona.
Inaweza kawa
Alright.
Yeah.
funzo pia kwake, naye pia akija mkubwa naye
Kwamba sija kafanya hivyo.
Afanye kwa
asifanye hivyo, sababu
Yeah.
vitendo, yeah.
kingefanyika wewe asingekuwepo.
Yes.
Alright. So that's wonderful.
Si ndio?
Na sasa hivi hakuna plani hizo tena, like ikitokea hautokuja kuwaza hivyo tena kwa sababu umesema ni balozi wa uzazi wa mpango wa kujitolea.
Mimi SS siwezi kutoa mtoto. Wewe kama kuna mtu ana mtoto wangu aniletee. Mapema kabisa, sijafa. Mapema. Yani mtu aniletee mtoto wangu kabisa. Bwana Kayumba huyu ni mwanao.
Si ndio?
Yeah, na ndio maana mimi nina watoto wanne na nipo proud kusema na watoto wanne.
Yeah.
Si ndio?
Sijutii kuwa na watoto wanne.
For sure.
So mtu kama na mtoto wangu mwingine aniletee, mimi nitamlea.
Bana,
Yeah.
Safi.
hongera sana.
Very good.
Ni roho nzuri sana hiyo. Kwa umri wako na vitu vyako inaonyesha ni kijana ambaye yuko smart au vipi? Mimi siku zote huwaga napendezwa na vijana ambao tuko smart.
Yeah.
Sometimes we act like tuko sana,
Mko rude nini?
Macheni mingi.
lakini akili kidogo zikiwa ziko bright kidogo inakuwa ina make sense. Au vipi washikaji zangu?
Yeah.
Bana, hii ni Planet Bongo, tuko na Kayumba hapa washikaji zangu. Mambo ni mengi sana ya kuzungumza naye na imetubidi tupige story na Kayumba kwenye sala hip hop kwa sababu lifestyle ya Kayumba mimi huwaga naichukulia kama ni maisha fulani ya hip hop. Unajua kuna watu ambao wanaimba huu muziki wa kubana bana pua ambao Alikiba hataki kuitwa hivyo, lakini kuna watu ambao lifestyle yao ni hip hop kabisa, unaona kabisa da mwana huyu yuko real kichizi yani, ujue, kwa sababu ukishakuwa unaonekana mtu fulani unaishi maisha ya hip hop, mtu anakuwa anaamini kwamba wewe upo real, yani haudanganyi, hauendi against na baadhi ya vitu, sio Mswahili Mswahili, unajua zile vitu gani ambavyo kwa upande wako wewe vinakufurahisha sana when it comes kwenye lifestyle ya muziki wa hip hop, the way ambavyo mtu akiambiwa bwana unaishi maisha ya hip hop uko real, na tofauti na life ambayo mnakuwaga nayo kwenye engo ya usanii ambao mnaonekana watoto wa Bongo Flava hawa.
Yeah. Mimi ninachokipenda kwenye lifestyle ya hip hop wapo real sana. Iko cha kwanza. Lakini kitu kingine wanaweza kuondoka na identity yao, yani kile ya kitu chao, yani kile.
Identity ya ndio.
Yeah, kwa sababu naweza kusema pia kitu kingine hawafanani. Nachokipenda pia kutoka kwao. Yaani ukimsikia mwana hip hop huyu anavyofanya na lifestyle yake tofauti na utavyomwona mtu mwingine, so hawaingiliani.
Sure. Ndio.
Yeah.
Kwa wanafanya vitu vyao wenyewe.
Wenyewe, yeah.
Si ndio? Uzuri wewe ni hip hop. Ume unblock Rayvanny?
Mimi sijamblock Rayvanny.
Au kumblock? Yeye ndo kakublock.
Sijamblock kabisa. Yeah. Mimi sijawahi kumblock.
How it feels. Mmekuwa pamoja, nimeambiwa mshakuwaga wote mkubwa na naye back in the days nini. Ina feel kitu gani kuona kwamba tuliwahi kuwa pamoja way back, tumehasu sehemu moja, lakini hatua za kimuziki zinawagombanisha kwenye level ya kumblock mtu. Mimi naaminigi ukiona mwanaume mwenzako amefika hatua ya kukublock, ni hatua mbovu kichizi.
Noma hiyo.
Kinoma, so poa.
Inauma katika namna moja au nyingine kwa sababu utaki wewe itokee hivyo. Mimi ule ni brother yangu. Ni mtu ambaye tumefanya vitu vingi na kusema tumesaidiana sana.
Sure.
Kwa hiyo natamani hivi kuendelea kumuona tu. Hata picha zake. Sasa ukiona mtu anakublock kabisa, kwa hiyo ni kama vile hataki hata kukuona kabisa.
Kweli.
Au wewe anataki wewe umuone, unajua, au hataki usikie taarifa zake chochote.
Hataki usikie taarifa zako.
Lakini mimi nasikia kwenye maredio, so nasikiza redio, naangalia Instagram.
Ndio. Naye bila shaka anakusikia kwa sababu sasa hivi yeye anasikiza Planet Bongo.
Nafikiri pia ananisikia. Kwa hiyo mimi naona haina maana, ni ushamba tu.
You need love with him.
Yeah. Yaani ushamba mkubwa kabisa wa mwisho.
Umejaribu labda kujua kwamba mnaweza mkasolve vipi, kwa sababu siku zote lenye mwanzo alikosagi mwisho, au vipi? Afu nyinyi mpo kwenye industry moja, unajua, natamani siku moja bwana, tokea bwana, tuna Planet Bongo, tunaandaa tour yetu ya mkoani, tunaenda zetu Rock City Mwanza pale Planet Bongo tour. Tunamuona Kayumba pale anadondoka na surprise ya Rayvanny, ile goma lenu lile shake linapigwa pale, Vanny Boy na Kayumba kwenye stage. Mkiblokiana hivi maana yake unajua hatutakuja kuona mkiperform wote lile goma.
Unajua mimi sina shida. Na mimi labda shida yangu ilikuja kutoka kuongea ukweli. Labda hicho ndio kimeniponza. Wanasemaga ukweli unaumiza sana.
Una
Lakini mimi niliongea ukweli, kitu ambacho kipo kabisa, na sikutaka yale mambo yote yatokee, wala mimi sikutaka mambo tufike katika media tuzungumzie hivyo vitu. Ila wao waliniforce kwa sababu hawakunipa haki yangu kwa wakati.
Sure.
So hata mimi pia binadamu nina mambo yangu pia mengine yanatakiwa niyaendeshe. Ukiacha tu muziki, kuna vitu vingine pia tunapambania kama maisha ili kuendesha, kama kujenga na vitu vingine.
Sure.
So unapowekeza kitu chako fulani na kuamini kwamba utapata kitu fulani alafu unakikosa pia unakuja kupata so respect, you know, yani kama vile mtu anakushusha kabisa, yani kama anakublock kabisa kwamba ni wewe umeongea ukweli lakini baridi.
Ulimcheki? Mliwahi kuzungumza baada ya lile jambo kuanza kwenda viral kama vile labda alikucheki au ni yeye alichukua tu uamuzi kwa unazingua akakublock kama hivyo msiwasiliane, au aliwahi kucheki kwambia bwana Kayumba, ili jambo tulifanya hivi tulifanya hivi?
Tulishakuonana mara kwanza kwenye ofisini kwake pale. Tuliongea kabisa, lakini hatukufikia kwenye maelewano mazuri. Kwa hiyo kila mtu aliondoka pale na temper.
Mm.
Kila mtu aliondoka kivyake. So baada ya hapo ikawa tu kimya, simu hazipokelewi na nini na nini. Kwa mimi niliposikia ule bwana ana shoot sehemu, nikamfuata kumfuata mdeni wangu, mimi nikamchukua mdeni wangu nikampeleka polisi.
Ulienda na pila? Ulienda mapolisi kabisa, defender nini?
Kwa sababu hiyo kesi ilikuwa tayari inajulikana. Na mimi nilishaenda mpaka Oysterbay na niliandika kabisa arabi yake yule bwana, kwa sababu ni muda mrefu, karibia mwaka mzima.
Bwana Raymond Shabani arabi yake hii.
Sorry, Mzava.
Mzava.
Yeah, kwa hiyo mimi nilienda kumtafuta Mzava na kumkamata Mzava. Kwa hiyo yeye kumind mpaka kuniblock mimi sijui shida yeye mimi kuniblock kwa sababu
Mm.
Kwa shida ilikuwa kwa wewe shida yako ilikuwa na Mzava sio Rayvanny.
shida mimi nilikuwa mimi na Mzava.
Swahili wa connect vipi mpaka Rayvanny afikia hatua kama kukublock hivi? Kwa maana ya Mzava, kwa sababu inafahamika kwamba Mzava ana direct upande wa Next Level au Rayvanny.
Shida ilikuwa hivi.
Mm.
Mimi mara kwanza kabisa sikupanga kufanya kazi na Mzava. Lakini yeye Ray ndo aliniambia tukimpa Mzava kiasi kadhaa tutapata kitu kizuri.
Mm.
Kwa mimi nilichukua ile kama opportunity kwamba kwa sababu ndugu yangu mimi huyu ameniambia huyu bwana anafanya kitu kizuri na anafanya naye na kila siku mimi naona kweli nikimpa baba nikitafuta hiyo hela naweza tukafanya kitu
Mm.
Itakuwa nzuri zaidi.
kizuri. Yeah. Kwa mimi nikatafuta ile pesa nikamkabidhi, na siku namkabidhi yeye mwenyewe Ray alikuwepo, nikamwambia bwana namkabidhi basi, sawa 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 sawa.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo. So baada ya hapo tena ndio ikawa simu hazipokelewi na nini na vitu kama hivyo.
Wamekumalizia pesa yako lakini.
Mimi nilishasamehe. Si ulinipigia kaka? Nikakwambia nimesamehe.
Last time alikuwa Mzava hapa, alikuja hapa.
Kwa sababu hata siku ile ilibidi nipige simu ili kuclear kwa sababu mimi sipendezwi.
Yeah.
Unajua mimi game.
Na umelimaliza vizuri swala. Umelimaliza vizuri. Yaani kwa kweli
Si ndio sasa kakangu?
mimi nimesamehe. Bwana Mzava aendelee tu na mambo yake na maisha yake, na mimi naendelea na maisha yangu.
For sure. Kwa sababu game
Ila mimi sitokuja kumblock Mzava.
si ndio?
Yeah.
Inabaki familia. Kwa sababu game ya muziki, unajua muziki ulivyo, rotation yake ni ile ile.
Yeah, ni familia.
Imagine back in the days ambao tulikuwa tunamshabikia MB Dogg, this time around tunakutana na MB Dogg tunamuuliza maswali. Kama MB Dogg angekuwa aliniletea ukilitimba back in the days, hapa hawezi kung'aa, unajua zile. Lakini sasa unapata picha kwamba Kumbe maisha yalivyo waga mzunguko wake ule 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 ule.
Yanazunguka.
Kwa hiyo kama mpo kwenye game mkiwa mnanuniana, mjue kabisa kwamba wewe una uhakika kwamba hatutakutana. Ila kama unajua utakutana naye, ni bora kuyasolve ili mambo mengine yaendelee. So it's a good thing.
Labda huwa na planet yako nyingine tofauti na hii hapa ambayo tunaisikiliza. Hii migogoro imekuwa noma sana wakati tumeposti pale kwenye kwamba taarifa za kwamba Kayumba anadondoka hapa, au sio?
Si ndio?
Kuna bwana mmoja alinicheka akaniambia, oya, una issue fulani ambayo aliniuliza mimi binafsi nikawa sina ufafanuzi nayo, nikaona it's okay kwa sababu unakuja hapa nikuulize. Hivi ni kitu gani ambacho ulikifanya mpaka Diamond akakupigia stop kumtaja mama yake, Mama Dangote? Ilikuwa ni ngoma au ilikuwa ni issue gani?
Ilikuwa ni ngoma.
Au ulimtaja vipi?
Ya nimegonga ile nyumba yangu nimegonga.
Ah, umeimba ile remix yake ndio uliimba na Mario.
Kuna original kabisa nilitoa afu nikaja kutoa remix.
Ilikuwaje mpaka Monde akakupigia stop kwamba oya yeah.
Uliimbaje sehemu hiyo? Nimegonga milango sijui.
Hadi kwa Bibi Tifa nimegonga milango, nilimba hivyo.
Ah, yeah, sure I know that song.
Yeah.
Alikupigia mwenyewe?
Alinicheki tu Instagram, akaniambia mdogo wangu bwana, hapo mimi sijapenda hapo. Haijakaa vizuri. Nikamwambia sawa, nimekuelewa bro. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikafanya remix. Uzuri kipindi kile Omar aliipenda ile nyimbo. Akaniambia bwana mwanangu, ngoma tunafanyaje tuue?
Mario.
Nikamwambia halina shida hilo. Uzuri na yeye nilipoona kule DM ya bro nikaona sasa mimi ngoja nipitie njia yuko.
Ah, ukabadilisha verse.
Niendelee kupromote kazi yangu lakini nibadilishe hiyo verse. Kwa hiyo nikamweka Mario pale mwanzo, kwa hiyo ile haikusikika tena, nikatoa video.
Si ndio?
Nafikiri baada hapo alikunjua tu.
It's a good thing.
Yeah.
Hey, ni hatua kubwa sana alicheki hiyo.
Ulimcheki bana brother, akamwambia brother, mambo yamekaa sawa, labda kuna remix yangu hii hapa support na nini na vitu kama hivyo.
Nilikutana naye kabisa. Nilikutana naye nikamwambia nisamehe sana bro, kwa sababu unajua katika mambo ya uandishi sisi wasanii tunafikiria vitu vingi.
Respond yake ilikuwaje?
Akaniambia mimi naelewa, lakini ile swala halijakaa vizuri, kwa hiyo tukalimaliza hivyo.
No. Alright. Mbali na malalamiko ama Diamond kutaka kuto kumtaja mama yake, kuna mwingine ambaye alikuja kukufuata kukwambia like sijapendezwa kwa sababu ni ngoma ambayo umetaja watu wengi sana maarufu mle?
Hapana, hamna mwingine.
Alright.
Wengine walienjoy tu.
Wengine na ili mtaje watu, vitu, sehemu ama chochote kile kwenye ngoma zenu, huwa mnawa consult kwanza wahusika wa majina yao ama vitu kama hivyo hapo, huwa mnawacheki kwanza ili mwataje kwenye kazi zenu, ama mnafanya tu just kwa sababu mnasema ni kazi ya sanaa?
Sisi tunafanya kwa sababu ni kazi ya sanaa, lakini pia ni kitu ni watu ambao wapo pia katika sanaa.
Alright.
Na nafikiri tunafikiriaga pia hawezi kukasirika kwa sababu ndio vitu ambavyo vipo kila siku na tunaona watu wanaimbiana kisa huyu kamuimba huyu, kamuimba huyu, kamuimba huyu. Kwa hiyo na sisi waga tunafanya. Na tunafanya kwa sababu tulikuwa tunaona kaka zetu wanafanya hivyo. Yeah, so ndio maana.
Alright.
Si ndio? Bana, nimepewa taarifa bwana, Kings Music imekufa. Na katikati pale kuna story nyingi walisemaga naye ibidi King ya kusign Kings.
Asaidiwe pale ukaribu wake nini?
Hey, imagine ndo uko umesainiwa sasa hivi hapa unapokea taarifa ya Rebo haikutaki. Kwa imani yako ya sasa hivi ilivyo kwenye muziki, ukiangalia the way ambavyo game inaenda, karibia kila msanii ambaye yupo kwenye lebo naye anatamani kuchimba na anajutia inawezekana maamuzi yake ya kuingia kwenye lebo fulani.
Yeah.
Inakupa picha gani kwamba muziki sasa hivi ulivyo ni bora kuhaso mwenyewe au ni bora uwepo kwenye lebo? Kwa sababu zamani ilikuwa mtu ukisikia fulani yupo kwenye lebo unasema mama yangu jamaa katoboa yule. Lakini sasa hivi ukisikia mtu yupo kwenye lebo unaanza kulia kwanza, unafunga na kusali.
Mashavu haya hapa. Namuonea huruma kwanza, unasikitika.
Mimi nachoamini muziki vovote vile unaweza ukawa mtu yoyote. Ukiwa ndani ya lebo unaweza kuwa msanii mkubwa, ukiwa peke yako pia kama ukipata watu wa kukupambania unaweza pia kuwa msanii mkubwa.
Sure.
Usimuone tu msanii mwenyewe tu anapambana, mimi ukaniona nipo mimi. Mimi na tuksi ya watu nyuma ambao labda sije nao hapa wananisupport.
Sure.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kwenda mwenyewe bro, amini hilo. Kwa hiyo kama wewe una lebo basi kuna watu utakuwa upo nao wanakusupport.
Wanakupush.
So lebo lakini ni kama mfano ya lebo.
Kuna wana ambao wanatenga time yao kwa ajili yako.
Kwa hiyo yani team ni jambo la msingi. Hakuna mtu anaweza kufanikiwa pasipokuwa na team. Japokuwa nikizungumza lebo za Bongo, tunaona vitu vingi, mwenyewe kwa muda naogopa naona
Usiingie huko sitamani.
hivi.
Da.
Lakini ndo mapito. Unajua muziki umepitia changamoto nyingi, umepita kwenye wanasema kuna kakangu mmoja nilishakutana naye, nani Tidi aliniambia unajua
Yeah.
Teddy.
KAYUMBA muziki umepita kwenye vipengele vingi sana. Changamoto nyingi sana umepita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe angalia tu, endelea kujifunza ili mbele uje kufanya vizuri.
Bwana Mbeya Juma, wewe unafanya kazi na team ambayo pia sometimes haiweki front mara nyingi, si ndivyo? Bado unapata support kutoka kwa mama mchungaji pia? Irene Uwoya ana support game yako.
Wote wanasupport.
Au sio? Kwa namna ngapi ama kwa asilimia ngapi ana play part ya muziki wako?
Unajua kila mtu ana support kwa namna yake na kwa wakati. Yeah, so yule kuna namna alinisupport kuna wakati. Tunaendelea kusapotiana na watu wengine pia hivyo hivyo.
That means sasa hivi apush kiva yani.
Sasa kupush sio lazima kuposti, anapush kinamna yake sababu anapenda tu muziki wangu, inatosha.
Anaweza kawa anatoa zake mkwanja, hataki umzungumzie huko maybe.
By the way, ujue kwa anavyojua mimi, kwenye zile scenario za X na andazi nachagua andazi, nadhani Kayumba ni moja ya mabrother ambao wao kwao kati ya X na andazi atabaki kwa X, kwa sababu kusema za kweli huwezi kuchagua andazi mbele ya Irene Uwoya.
Shughuli inaishia. Ah, kabisa.
Hauwezi.
Itakuwa ni jambo la ovyo sana kwa kutokea kakaangu.
Huwezi. Huwezi. Unachagua ndazi kweli?
Huja move on kwake. Unachagua andazi mbele ya Irene Uwoya kaka?
Unaenda mzuri vile kweli unachagua ndazi.
What's so special about Irene Uwoya kwa wewe kwa uwepo wake wewe kwenye maisha yako? Unakumbuka kitu gani ambacho kinakufanya sometimes una appreciate kwamba moja ya kitu nimewahi kushukuru kudate na Irene Uwoya ilikuwa ni hiki hapa hiki?
Mbona kudate kaka? Kitu ambacho mimi ninachoshukuru kuwa karibu na yule dada. Kwanza kwangu alikuwa mtu poa sana, kwa mtu fresh, ana moyo, amejitolea vitu vingi sana kwangu.
Sure.
Vingi sana. Amenisupport vitu vingi. Lakini pia siwezi msahau katika namna moja nyingine, sababu ni mtu ambaye alinitoa kwenye kichumba cha kupanga akanileta kwenye nyumba nzima. Yeah, hicho pia naweza kusema.
Bana.
So ni mtu ambaye namrespect sana, siwezi kumsahau.
For sure.
Mahusiano yenu kwa sasa hivi yakoje wewe na Irene Uwoya?
Sisi ni washikaji tu.
All right.
Anakushikia nini bwana Kayumba wewe?
Si washikaji tu. Hiyo hiyo anaishika hiyo hiyo.
Mtoto wako utakuja kumpa jina lake?
All right.
Au wewe ni nani rafiki yako ambaye kwa namna ambavyo unaishi naye ipo siku utakuja kumpa jina la, yani mtoto wako utakuja kumpa jina la huyo mtu?
Irene.
Kwa sababu tunaona kule Yamil Lamal wanasema kuna mwana alikuwa anaitwa Yamili alimsaidia mzee wake, akaja kuna mwana mwingine anaitwa Yamal naye akamsaidia.
Si jina lake.
Kwa hiyo alivyoona mtoto mwenyewe ndo mmoja, ni wabandiki wote aitwa Yamili Yamal.
Akaamua kumpa lote.
Kwa hiyo nani kwenye maisha yako ukiangalia unasema kabisa, da, huyu mwana huyu amenipushigi sana, toto langu lijalo na mbless.
Hata Fera.
Mkubwa Fella.
Yeah, Said Fella. Kuna mwanangu nitamuita Saidi.
Ndio.
Au tumuita Saidi Fella lote au Saidi?
Saidi Fella. Hata ningemuita Saidi nafikiri itafika, hata ningemuita Fera. Nafikiri nitamuita Fera.
Kwa sababu kwa nini Mkubwa Fella?
Kwa sababu ni mtu ambaye wa kwanza kuona kipaji changu na kuniambia wewe unaweza, yani akaniambia bwana fanya. Alinitia moyo akaniambia fanya. Japokuwa kwa kipindi kile kukutana Mkubwa Fella kwa sio jambo rahisi.
For sure.
So mimi kipindi kile nilienda Mkubwa naye kule kwenye kujitafuta tafuta vitu kama hivyo. Akaniona siku ya kwanza akanilia buyu. Siku ya pili akanilia buyu, siku ya tatu akaniambia imba, nikaimba, akaniambia fanya mazoezi. Kwa hiyo nilipoanza kufanya mazoezi nikapata bahati ya kuzunguka na Yamoto. Imagine kipindi kile Yamoto Band ndo na hit.
Ndio.
Akaniambia bwana wewe sasa hivi utakuwa unazunguka na Yamoto Band, kabla wao hawaja perform unaanza kuperform wewe afu.
Unapanda wewe.
So ili jina la Sosia ndio nilipatia hapo. Nilikuwa naimba nyimbo ya Sosia Fali sana.
Okay.
So yeye yeah.
Asosie na ngai. Mimi sinaambiaga asosie na ngai wanajua natania.
Hata ndege yangu wa kwanza kunipandisha ni Mkubwa Fella.
Bana, du.
Yeah, naenda Mwanza yuko mara ya kwanza kabisa.
Wonderful.
Yep.
Okay. Tumalize malize hapa kwa sababu dondoo zinafuata sasa hivi. Tumeona sakata la Ibra, Konde Gang and stuff. Walipofikia siwezi sema ni pazuri sana kwa sababu wameanza kutoleana siri za ukimwomba mtu kodi anakuita chumbani na vitu kama vile pale.
Yeah.
Unajilinda kwa kiasi gani na mambo yako kiasi kwamba hauyaweki kivile ili baadaye mkija mkaja kugombana zikaanza kutoka siri kama hizi, kwa sababu imekuwa ni kitu cha kawaida kwa wao kuja kutoleana siri pindi ambapo mambo yanakuwa yameenda mrama.
Mimi ni binadamu, siwezi kujua vitu, yani siwezi kuvizuia vitu vyote. Naweza kusema hivyo, siwezi kuzuia vitu vyote na siwezi kuzuia mtu aseme jambo lolote.
Oh yeah.
Yeah. Lakini najitahidi katika namna moja au nyingine kuishi na watu vizuri, tusifike huko mambo ya vyumbani huko.
Talk to them, talk to them, talk to them, talk to,
Mbali sana huko.
Ni mbali.
talk, talk to
Kwa hiyo najitahidi tu, lakini nipo sawa na watu wote, nafikiri naishi na watu vizuri.
Zungumza na Harmonize na Ibra kwa hapa alipofikia, nini ambacho unaweza kuwashauri kwa haraka haraka ili wasiendelee mbali zaidi?
Wana familia, wana watu wanaowategemea na kuna mitandao pia.
Ewe.
Wale ni brother unajua, wametoka mkoa mmoja. Kwa hiyo nafikiri kama wangekaa kuyaongea wasifike mbali zaidi, kwa sababu kama kidogo tu hivyo tumeweza tumeona mambo hayo, maana yake inaweza kaja kutokea makubwa zaidi. So wakae chini waongee kama brother, waweke mambo sawa. Nafikiri ni
Si ndio?
Hongera pia, nimeona kuna wimbo umefanya wa kumwimbia ni Rais Samia.
Yeah, Mama Samia.
Mama, eh? Unaitwa mama, eh?
Niliona kwenye tuzo fulani hivi na gongo ile nikasema Kayumba kajipata kwa kuimbia wa mama tena kaza kashaika wimbo wa taifa nao kaupata. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Mnaokota hivi zile wasanii mkiimba?
Mimi ile nimefanya for love tu. Ile nimefanya for love. Mimi sijaokota kokote, sijapata ile popote, sijaitwa na mtu yoyote. Ile nimefanya tu for love kutokana na mazuri aliyofanya mama yangu, Mama Samia katika nchi hii.
Si ndio?
Yep.
Wewe chama gani?
Ni CCM.
CCM, Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Safi.
Muziki na maarifa. Una chochote ambacho unaweza kumwambia kijana ambaye anasikiza Planet Bongo sasa hivi kuhusiana na masuala ya uchaguzi pia 2025?
Wakapiga tu kura, mchague kiongozi wao ambao wanampenda. Yeah. Kama wewe ni kijana ambaye umefika miaka 18 au zaidi ya miaka 18, basi ni haki yako kupiga kura, kwa sababu watu hawataki mambo ya kulalamika. Kwa kama wewe unataka rais wako, nenda kampigie kura.
Si ndio? Unatokea mtaa gani?
Mtaa
Una represent yani kitaa gani?
mimi na present Manzese Mburahati, yeah, Temeke.
Manzese. Tuseme ndo kuna jimbo la Manzese pale. Stani Bakora na Baba Levo wanagombea ubunge. Unamchagua nani?
Stan Bakora na Baba Levo. Stan Bakora anza kusema mwanao umempendelea, nampa Baba Levo.
Unapa Baba Levo. Kwa nini?
Kwa sababu ashawahi kuwa kiongozi. Yeah, kwa sababu deserve.
Stani aende Morogoro.
Stani,
Stories zimepigwa sana. Hii ni time ya hip hop pia. Una chochote cha kumwambia Kanabino?
Kanabino namkubali sana. Ni mmoja wa watu ambao nawafuatilia, napenda muziki wao sana sana.
Sure.
Yeah.
Kwani bino yako na Kanabino zinafanana?
Big Bino na Kanabino.
Maana yake ni moja?
Maana yake tofauti. Bino yake yule ukimuuliza na maana tofauti kabisa. Mimi bino yangu ipo pia kwenye familia. Yeah.
Ah, okay. Kwa maana kwamba ni ubini.
Ni bino tu ya kawaida tu, ni upo katika ubini pia.
Ni ubini.
Conboi ya kwa kile ni ya kile kipimo kile cha kwenye chemistry. Kuna siku tutatenga muda kukizungumzia.
Okay.
Bana wewe si Yanga wewe.
Mimi Simba.
Safi, safi. Bana mwanetu wewe. Njoo mwanangu 12.